Jumanne tarehe 15 mwezi wa 10 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti la Jiji likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Pyramids yaingiwa hofu kuivaa Yanga, Molinga akitupia mbili polisi, na Simba raha da hadi Kigoma, mechi ya kirafiki Lioni 0 Azam 2. Gazeti la Jiji. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru kwa daima likipambwa na habari kubwa inasema Simba, Yanga, Azam zang'ara Nyerere Day. Twiga under 17 zaanza kujinoa Msasani. Angela Kairuki asema nyimbo za zamani muhimu. Na gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Sports Club yatuma salamu nzito Misri. Molinga hakamatiki kuanza na Mbao FC afuate Mwarabu. Azam FC ya mwezi baba wa taifa kwa ushindi. Na kisasi cha moto cha washukia Mashujaa. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Na habari nyingine nasema Mkenya wa kike anayevunja rekodi miaka 16 marathon. Habari kamili katika ukurasa wa 18. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yalipa kisasi kwa Mashujaa, mashabiki wamvulia kofia Shiboub, na Molinga awatumia salamu Waarabu. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yafanya kweli ya izima Mashujaa, Shiboub atupia ikishinda bao 1-0. Kanye West achukizwa na picha za Kim. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema Yanga yachakaza Friend Rangers. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Ikangaa bai watia mkono kauli ya Mtaka. Na habari nyingine nasema sababu mbili Yanga kucheza Mwanza. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yalipa kisasi, Harambee Stars hoi kwa Msumbiji. Na habari nyingine nasema Mtaka asema Simbu ajitambui. Taifa Queens bado hakijaeleweka. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema nyota Arsenal kuwashawishi wenzake kutembelea Rwanda. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inayosema Zahera apata dawa ya mabao. Kalengo sasa anza kukiwasha Molinga kama kawa. Yanga yaandaliwa ufalme Mwanza. Pyramids waambiwa watafute pa kutokea. Na habari nyingine nasema Night Boshen tatu ya Rich Mavoko ilinilipa vizuri. Na habari nyingine katika gazeti nasema Shujaa Shiboub akata ngebe za Mashujaa, atokea benchi na kutupia bao lililoamsha shangwe Kigoma. Saluti ya waingiza matatani wachezaji Uturuki. Na habari nyingine nasema Giggs amshangaa winga Man United. Ile ya Kanya hadi Oktoba 25. Nini hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Liverpool moto wa kuotea mbali kwa Manchester United. Ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa nasema haijawahi kutokea, Liverpool ni moto wa kuotea mbali kwa Manchester United. Na habari nyingine nasema Casemiro Madrid afichua siri nzito. Ni siri gani hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Lloris amrudisha Spurs Michael Vorm. Deschamps hamtaki Benzema. Habari kamili kutoka ukurasa wa 15. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa nasema ligi ya mabingwa yampasua bosi mpya Simba Sports Club, aweka msimamo mzito nidhamu, afunguka dili mpya Msimbazi. Na habari nyingine katika gazeti nasema kazi ipo, huu mziki wa ajibu wa mtesa Brazil, kikosi bora cha majeruhi ligi kuu. Na habari nyingine nasema bilionea Kipchoge utajiri wake ni hatari, Mwalimu Nyerere hakuacha akili za Samatta Diamond. Habari nyingine nasema Sibomana boxer warejesha mzuka. Na ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa inasema Mihela Man United yaongoza kwa mishahara mikubwa. Man United yaongoza kwa mishahara mikubwa. Kuna mtu analipwa paundi 385,000, 290,000. Huo ni Pogba. Na Anthony Martial analipwa Paundi 250,000 kwa wiki zote hizi. Habari nyingine katika gazeti nasema tetezi masaa majuku katika ukurasa wa 11, Mandzukic kutoa Old Trafford kwa paundi milioni 10 tu. Basi gazeti hilo ndilo linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 15 mwezi wa 10 2019. Kabla kuondoka, basi tutazame zile katuni katika magazeti haya. Na katuni ya kwanza ipo katika gazeti la Bingwa. Hapa kuna Mwagito. Mwagito bwana anaonekana amechezesha mpira hapa, yeye ni referee, amechoka kweli kweli. Basi anasema mshapigwa 3-0 na bado dakika 2 mechi imalizike. Kama mna buku mbili ipeni waongezee dakika 90. Huyu mchezaji hapa anashangaa sababu. Na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Mtanzania ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba hapa bwana, yeye yuko na daktari hapo. Daktari anamwambiaje? Mzee Baba, kwani una matatizo gani? Mzee Baba anajibu anasema sina. Daktari anamuuliza, mbona tangu jana simu yako haiko hewani? Mzee Baba anajibu anasema nawekaga mfukoni. Kwani wewe simu yako unawekaga hewani? Daktari kana shangaa tu. Na katuni ya mwisho kabisa ipo katika gazeti hili la Tanzania Daima ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata pa bwana yuko na ulisema umesomea uchumi. Wakudata anajibu anasema ndio. Uchumi unajengwa na nini? Wakudata anajibu anasema tofali na simenti. Basi Wakudata ndio anahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 15 mwezi wa 10 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana.